Par le coronavirus. Lavez-vous régulièrement les mains. Lavez-les soigneusement à l'eau et au savon, tant la paume que le dos, mais aussi entre les doigts. Comptez entre 40 et 60 secondes par lavage. Toussez ou éternuez dans le pli de votre coude et utilisez toujours des mouchoirs en papier. Jetez-les dans une poubelle fermée. Si vous êtes malade, restez chez vous. Ne vous rendez pas au travail. Évitez autant que possible de vous toucher le visage, en particulier le nez et la bouche, avec les mains. Évitez les contacts rapprochés et évitez les poignées de main. Prenez soin de vous, mais aussi des autres.
Nyumba sita huko Quartier Latin ilitembelewa na wajambazi wasiojulikana wanaoiba na silaha mkononi usiku wa tarehe 18 kucha Jumapili tarehe 19. Walichukua hela nyingi na vitu vingi vya thamani. Kamisa mkuu jimboni Lualaba wa polisi Jemedari David Masindi alishuka huko kwa ajili ya uchunguzi. Kujifunga ama etat d'urgence itamalizika Jumanne tarehe 22, na hivi wanafunzi wanaweza kurudilia shule kama desturi, na ni wale wa kidato cha sita primari na sekondari ndiyo watarudia kwanza, na darasa zingine zitafata baadaye. Mengi zaidi muigundue katika uketo wa habari.
Usalamu alaikum mahali popote mlipo, karibu kufuata taarifa ya habari katika lugha bora tukufu za Kiswahili. Kama mlivyofuata katika muktasari wake, nyumba sita huko Quartier Latin ilitembelewa na wajambazi usiku wa Ijumaa ya Jumamosi tarehe 18 kucha Jumapili tarehe 19, na vitu vingi vilipata kuchukuliwa huko na kiwango kikubwa cha pesa. Ni hiyo kiongozi mkuu wa polisi alishuka sehemu hii kwenda kujionea mwenyewe namna gani vitendo hivyo viliendeshwa, namna ilivyokuwa. Tutaweza kufuata ripoti hiyo.
Alipojulishwa habari ya ukosefu wa usalama hakupenda kuketi ofisini kwake, alishuka mwenyewe kujionea kabla ya manyumba hii kutembelewa na wajambazi. Kisha siku moja nyumba sita iliingiliwa na wajambazi usiku Ijumamosi tarehe 18 kucha Jumapili tarehe 19 Julai 2020. Mambo iliendeshwa sehemu ya kata Quartier Latin. Kamisa mkuu wa jimbo alianza uchunguzi kwenye mkoa wa Ungungandu Prolonge. Huko watu wasiojulikana waliiba vitu vingi vya thamani na kiwango kikubwa cha pesa. Alipofika hapo, Jemedari David Masandi alijulishwa namna ilivyokuwa na washuhuda walioshiriki kwenye shida hiyo. Kisha alijielekeza kwenye mkoa wa Lufunda. Huko nyumba nne iliingililiwa na wale wale wajambazi wanaoiba na silaha mkononi, na huko waathirika walimfasiria jemedari namna ilivyokuwa.
Il y a notre voisin, parce qu'ils n'ont pas qu'attaqué ici. D'abord notre voisin, voisin wa Impango. Quand vous entrez là à l'intérieur, mutakuta basha kupasula rikalashi, qui veut dire ils ont banapiga bunduki, bunduki na jama.
Balimwekea na bunduki
Et ils ont même dit, ils ont dit non, fungula. Les voisins ont dit non, je ne peux pas ouvrir. Moi quand kufungula mufungu et munani mwingie. Et après, il est ça banaisha kufa kule banendoku. Et panapita ta 50 à 45 minutes après, parce que bale barita intervention inashi. Nous nous étions attaqués, ni bale ba inje njo barita intervention. Quand ils ont appelé, c'était après 45 à 50 minutes. C'est alors qu'on a vu des jeeps qui sont venus ici. Quand ils sont venus ici, il y a 20 minutes. Banenda. Abaenda ta mabali naria.
abayafika hata kubalabala inaria abakurudi tena.
Pa, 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 pa. Et Nchibote, bon, nous on n'a pas de bunduki, on était
Kunakana baimbwa mupango mukona baimbwa twasikia banaanza mbele ku tendance ya kufoka mukufoka twasema bon, ça va, kaimbwa anafoka, c'est il y a danger. Kipande tunasikia mikulu ya mtu tu anapika kitu bari kumi njo beko nafungula nini pomo na nkofiri déjà pale banafungula nkofiri déjà banafungula mabarrière ufungula mabarrière. Ah, chef, tusaidie kwa sana avant tunatuma mpatrouille, on ne sait pas jipe la polisi ya sasa masika ya Ezokota mpenza, ikunaingia pole pole.
Ouais.
Ezokota, eza ya sika.
Ya sika.
Gouverneur asindi atinda.
Ya sika mpenza mpenza, namoni mpenza soda bien formé, la police, après ça na FARDC. Mpe moto abetaki masasi wana eza soda ya kala, deuxième République, mokonzi abeti mpenza munduki.
Alipotoka huko alijielekeza kwenye mkoa wa Kasongo, wajambazi waliiba huko tena. Kwa upande wa jemedari, ameaga raia kuwa waliofanya vitendo hivyo wataapizwa kufatana na hivyo walivyofanya, hasa namna alivyosikia kuwa wajambazi hao wanakuwa wanavaa nguo ya majeshi. Kwa jumla idadi ya franga iliyoibwa ilikuwa dola ya Umarekani 130 ama 30,000 dola, makompyuta na simu za mkononi. Uchunguzi tayari umeanzishwa. Kusimamishwa kwa uchunguzi ama matembezi ya majeshi polisi usiku kunaleta mchanganyiko ndani ya vichwa vya watoto wa Lualaba, na hiyo ni wengine siku hiyo hiyo moja ya Jumamosi walifungula vilabu. Ni hapo waziri jimboni anayehusika na mambo ya ndani Bwana Deoda Kapend wa Kapend anafasiria namna inavyokuwa.
Couvre-feu ilikuwa levé, mwe wenyewe mnaona ilikawia. Conseil de sécurité ilimwambia kwa autorité provinciale kusema inafai tufanye couvre-feu pour limiter ma déplacement ya bantu pour des raisons sécuritaires et sanitaires. Na ile même conseil de sécurité ilimwambia gouverneur sano tunawezi kulever couvre-feu pour que ima disposition ingine ikuwa assouplie kufatana na hii magonjwa iko hapo na kufatana na sécurité. Wewe wenyewe mliona tulikala plus de 2 mois mkimya Kolwezi. Njo ile parmi les éléments qui ont poussé que balever couvre-feu. Mais le jour que l'on a levé couvre-feu, mais on a bantu walifanya confusion entre kulever ya couvre-feu, c'est-à-dire ma barrière batuliweka na ma barrière ingali, mais couvre-feu ni kitu ingine. Barrière kama bana contrôler motoka yako usiku, abatakwambia sasa jua nini unatembea 22h, jua nini unatembea 23h, ile njoo itakuya. Mais ya kusema hii motoka tuangalie mbele mkongo mko nini, ça va continuer, c'est pour des raisons de sécurité. Mais ile levée ya couvre-feu aiseme gouverneur ana levé état d'urgence décrété par le chef de l'État. Chef de l'État ni chef wa nchi mzima, gouverneur ni chef wa Lualaba. Gouverneur anasema Lualaba couvre-feu inaisha, ashiseme ile décision ya chef de l'État inatombe. Décision ya chef de l'État inasema nini? Inasema mabaa ifungiwe, inasema marestaurant ifungiwe, inasema bantu kuikala fashi moya bantu 30 hainako, tuanze kunawa kwa mikono, turespecte ma geste barrière yote. Na njo mimi napenda kukumbusha bantu bangu wa Kolwezi, parce que mimi nasikia sema jana ilikuwa ni fête, ilikuwa ni fête côté ya Makiso mu cité, banafungula ma boîte de nuit. Personne n'a autorisé la réouverture des boîtes de nuit. On a levé les couvre-feux. Un point, un trait. Siku ya kufungula ma restaurant, mpaka ule alifungaka atapita tena kwa radio na television kusema nduku mfungule sasa mu condition hivi hivi hivi.
Kujifunga ama état d'urgence kulikotangazwa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutamalizika mnamo tarehe 22, na hivi watoto wa wanashule wanaweza kurudilia masomo na ni wale wa kidato cha sita primari na sekondari. Namna inavyokuwa tafata mengi kupitia ripoti hii.
Ilifungwa tangu tarehe 19 Mechi kwa kuweka mpaka kwenye virusi vya korona. Shule ilipashwa kufungua milango yake kisha siku ya kutangaza rasmi kumalizika kwa kujifunga ama mwisho wa état d'urgence utakaoendeshwa tarehe 21 Julai, Jumanne 2020 ndiyo itakuwa mwisho wa kujifunga. Kufunguliwa kwa shule kutakuwa tofauti. Kwanza wataanza shule ni wanafunzi wa kidato cha sita wa primari pia na sekondari. Madarasa zingine zitafunguliwa kabla ya kuhakikisha ukingo rasmi kwa wanafunzi kuepuka janga la virusi vya korona. Hapa Kolwezi, wanafunzi wa moja wamesema weko tayari kurudilia shule.
Mimi napenda kurudia kwa masomo parce que kufunda ndio avenir yetu shiba jeune babu sasa, parce que avenir ya ni shiba jeune, donc nous besoin nirudie kwa masomo ndio nifunda.
Kwa upande wa wanafunzi wengine wanasema hawana tena free kurudia kwenye shule.
Non, j'ai pas très envie.
Sina tu free kurudilia shule, lakini ni mapashwa kwangu kusoma na kumaliza ili na mie nianze maisha.
Pour commencer aussi ma vie.
Tuwajulishe kuwa wanafunzi wa kidato cha sita primari na sekondari ni wao wataanza shule na baadaye madarasa ya chini itafata.
Wiki iliyopita serikali ya kati ilisaini vikaratasi mbalimbali vya kuinua watu, na huko aliyesaini ni waziri kitaifa makamu wa mambo ya ndani, na kusaini kwake kumeleta kasoro pia kuchanganya wanasiasa wengi walikuwa mbele ya microphone yake Pasia.
Inafai kujua sema kama niko ministre, niko na vice ministre, kuko ma décision ingine vice ministre awezi kukamata peke. Ile ma décision ina dépendre ya ministère mule niko titulaire pour prendre jua kamata ile mipango ile namna inafai paka na avis ya titulaire. E na mwile matière, mwile mambo alibeba ile mipango ni mambo moya ya nguvu, ile mambo ya teketeke. Wewe peke unajua maproblème ngapi tuko nayo muinchi juu ya armée, mavita ngapi tuko nayo, na pakubeba mipango ya ile namna inafai paka kupika kistari kuko chef de l'État ou bien kupika kistari kuko premier ministre. Hapana, vice premier ministre ana na qualité ya kufanya ile kazi, kwa sababu ni madécision munene sana, inaweza kuleta fujo mwinchi. Premier ministre njo chef wa gouvernement, njo tunamwitaka le chef du gouvernement, njo mkubwa wa gouvernement, eko na mamlaka yote ya kwenda kubeba mipango juu ya kuishisha mambo ya ile namna na kutengeneza mambo ya ile namna. Donc hatuwezi kusema leo wasema kama yeye anabeba mipango, tunaona manchi ingine kama anaona sema abamuheshimie, mtu anaonaka benye banasema mimi naache ile kazi kwa sababu waliheshimie. Mais mwi namna tunaona ni ifana kamata mipango juu ya kutuepusha mambo ile namna mashughuli ya kumbele.
Presidenti wa zamani wa korti kuu ya uamuzi hayati marehemu Rafael Yani atapelekwa kwenye makao yake ya mwisho. Na katika ibada ya mazishi, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi alishiriki kwa kuweza kutoa heshima. Tufate namna inavyokuwa.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alienda kutoa heshima mbele ya mwili wake muhamzi hayati Rafael Yani aliyefariki mnamo mwezi Mei iliyopita. Huyo ni presidenti wa zamani wa korti kuu ya uamuzi Kinshasa Gombe. Katika ibada ya mazishi, marehemu ameinuliwa kuwa shahidi kitaifa Kabila Lumumba, pia na kuinuliwa kuwa presidenti wa korti kuu ya uamuzi ya huko Gombe. Kwa ukumbusho, muamuzi Rafael ndiye aliyekuwa anaongoza visambo kwa mara ya kwanza vinavyolenga mambo ya masiku 100 ama 100 jours iliyokuwa ikishirikiwa naye kiongozi wa ofisi ya Rais Felix Tshisekedi anaitwa kwa jina la Vital Kamerhe na huyo Sami Jamal, na visambo vikumalizika, huyo alifariki kwa ghafla, na hivyo ni hapo amepelekwa kwenye makao yake ya mwisho.
Ni habari hii ya mazishi ndio nagonga msumari wa mwisho kwenye taarifa yetu ya habari. Shukrani za dhati warudile mahali popote mlikuwa mkitufuata hapo. Mimi nawaga tu, kwaheri.